Sifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 26 ya mwezi wa pili, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Porphyry Askofu. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Porphyry alizaliwa Thessaloniki, Ugiriki. Alishika ufukara ambao Bwana Yesu anausifu katika Injili. Aliingia utawani jangwani na humo alikaa muda wa miaka 5. Halafu kusudi aweze kutembelea pahali patakatifu na pia kusali na kufunga, alikwenda uwandani karibu na mto Yordani, Israeli, alipokuwa na miaka 40. Askofu mkuu wa Yerusalemu alimpa upadri, punde si punde alimpa uaskofu atawale jimbo la Gaza, Israeli. Kwa sababu ya mafundisho yake na miujiza yake, Mtakatifu Porphyry aliwaongoza watu wengi wakashika imani ya kweli. Mara kwa mara ilimbidi kukimbia sababu ya kuwaepa makafiri waliotaka kumuua kwa sababu ya kuwakataza kuabudu sanamu ya upuuzi. Wengine walijificha chumbani mwa mzee aliyekuwa na binti mdogo jina lake Irene. Basi kizee huyu alimkaribisha vizuri na alimletea kila kitu cha kumfurahisha. Alimwambia kuwa hata yeye alitamani kuwa Mkristo. Askofu alikubali, akaamuru afundishwe na mwisho alibatizwa. Irene alipokuwa, askofu alimuuliza kama anataka kuolewa. Akamwambia angemtafutia mchumba na kumpa mali pia. Lakini Irene alimjibu askofu kuwa alikwisha mchagua Yesu Kristo awe mchumba wake, kwa hiyo hakutaka mwingine. Porphyry alimsifu Mungu kwa kuona jinsi nguvu ya neema inavyogeuza roho za watu. Irene alidumu katika ubikira wake mpaka kufa kwake, na wengine humheshimu kama mtakatifu pamoja na Mtakatifu Porphyry ambaye alifariki mwaka 420.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Porphyry Askofu, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vyema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Porphyry Askofu, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.